Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Tanasha Donna Oketch baada ya kuwa Tanasha bwana ameposti picha zake tu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini watu wamekuja na kuanza kumzungumzia Zuchu, watu wameanza kumzungumzia Diamond, kwamba bwana ati Diamond Platnumz alifeli sana kumuoa Zuchu akamwacha Tanasha, na vitu kama hivyo. Watu lakini wako wengine upande wa Zuchu wanasema hapana, mwanamke sio uzuri, bali mwanamke ni tabia na bahati. Kwa hivyo wanaume hawaangalii uzuri tu, wanaangalia pia na tabia, lakini pia ndoa ni bahati. Kwa hivyo kibahatika unaolewa, sipobahatika unaendelea kusubiri. Huyu anasema my baby Tanasha Donna Oketch. Tanasha akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba my baby nakupenda sana, by the way ni mama Afrika. Huyu akaja akasema kwani wewe ni mgeni hapa Instagram? Huyu akaja akasema comment za watu za kutoka Facebook na YouTube zinajulikanaga tu. Huyu akaja akasema kwamba wow, anasema Diamond Platnumz ni nini ambacho alikiona kwa Zuchu aisee? Anasema nini ambacho Diamond Platnumz alikiona kwa Zuchu? What did Diamond Platnumz saw kwa Zuchu? Huyu akaja akasema kwamba what you can't see, kwamba alichokiona Diamond Platnumz ni kile ambacho huwezi wewe ukakiona. Of course kuna vitu vingine vya ndani kabisa ambavyo kwa macho ya kawaida huwezi kuviona, ndo ambavyo Diamond Platnumz aliviona. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema okay, labda mimi ni kipofu, ndio maana hiyo vitu siwezi kuviona. Huyu akaja akasema aliona kitu ambacho hakukiona kwa Tanasha, something he didn't see in Tanasha. Huyu akaja akasema lebo ya Wasafi itakufa endapo Zuchu akitoka, ndio maana Diamond Platnumz akaamua kumuoa. Huyu akaja akasema kwamba hii pisi Diamond Platnumz alikosea sana kuiacha. Hii pisi Diamond Platnumz alikosea sana kuiacha. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo unaona ni pisi, lakini jamaa aliona ni mwanamke wa kawaida tu. Huyu akaja akasema imagine, alafu hata hana hamu naye, kwamba alafu hata hana hamu naye. Alimleta mpaka nyumbani na hakuitaka, alimletea mpaka nyumbani na hakuitaka. So huyu hapa anamchamba Tanasha Donna Oketch eti kwamba Diamond Platnumz hana hata hamu naye, kwamba Tanasha alikwenda mpaka nyumbani kwa Diamond Platnumz lakini hata Diamond hakumtaka tena. Huyu akaja akasema kwamba da. Huyu akaja akasema basi na wewe nenda sasa. Huyu akaja akasema kaka, matusi hayo mzee wangu, kwa sababu kwamba Diamond wenu sio type ya T. Hata wewe si unaona tu. Haya bwana. Huyu akaja akasema Simba ni mpuuzi sana. Simba ni mpuuzi sana wewe. Hii supu ya ngamia hii umeitema du. Hii supu ya ngamia hii umeitema du. Huyu akaja akasema kwani si bado tungeona foleni ya wanaume wakimtaka. Mbona mnamkazania Diamond tu? Kwani ndo mwanaume peke yake ambaye anapaswa kuwa na Tanasha? So huyu hapa anasema kama Tanasha ni supu ya ngamia ambayo Diamond Platnumz aliitema, why kwa sasa tuone wanaume wengine wakitoka na Tanasha Donna Oketch? Kama kweli Tanasha ni supu ya ngamia. Huyu akaja akasema kwamba hebu toka huko jini mkatakamba wewe. Kwa sasa kwamba unaonaje? Haya bwana. Huyu akaja akasema jamani, Tanasha ni anasema kwamba Tanasha ndo uzuri mwenyewe. Huyu akaja akasema Diamond alikosea sana hapa. Huyu akaja akasema sana yani. Sema huwezi jua ukute vitu vya ndani sio. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo Zari kwamba kwa hiyo Nazari hawataki shida, wametoka familia za matajiri. Ndio maana hawana haja ya kuteseka. So huyu hapa anasema wasishangae tu kwa Tanasha, vipi na kwa Zari. So huyu hapa anasema walitoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu Wao wanajiweza, wametoka kwenye familia za kidon. Hawataki shida kuteseka. Huyu akaja akasema kwamba unataka kuniambia Diamond Platnumz alikosea kumwacha Tanasha kwa kukaa uchi? Ndio sifa au? Huyu akaja akasema kwamba hapana, hawezi, kwamba hapana, hawezani wanawake wanaojielewa, mtu anayevumilia ujinga wake ni Zuchu pekee, wengine wote wanaondoka. So huyu hapa anasema wanawake wanaojielewa hawawezi kukaa na Diamond Platnumz. Mtu pekee ambaye anaweza kuvumilia ujinga wake Diamond ni Zuchu. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba Mondi mwenyewe hajielewi, ona alikoishia sasa. Huyu akaja akasema yani ni matukio, kwa sababu kwamba sio kwa kukaa uchi. Tanasha Donna Oketch ni mzuri, hata roho yake nzuri. Diamond Platnumz amewahi sema hivyo. Huyu akaja akasema mimi na Diamond Platnumz tunakupenda sana. Huyu akaja akasema ulikuwepo. Huyu akaja akasema eti Diamond Platnumz, ilikuwaje ukaacha mali hii? Da, Tanasha Donna Oketch you are so beautiful. Huyu akaja akasema my question too, kwa sababu kwamba urembo na tabia ni vitu viwili tofauti kabisa, eleweni hilo. Kwa sababu kwamba lakini Blaza Diamond Platnumz ifike pahali utwambie nini sababu uliacha hii mali safi haki. Anasema kwamba umeenda kudondokea koroma kama mchagua nazi. Sasa unamwambia Diamond Platnumz ifike sehemu aelezee umma ilikuwaje akamwacha Tanasha. Kwa sababu kwamba kwani Simba pekee ndo mwanume atafute mwanume mwingine tuone Simba ameoa. Huyu akaja akasema pia kwamba mlisema huyu ni mjaka. Oh, anasema well. Huyu akaja akasema kwamba unajua kuimba sana Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba wow, wewe ni mzuri sana, uongo kwamba we si mzuri. Unasema uongo, uko na mdomo mkubwa sana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje Tanasha unamtega nani? Huyu akaja akasema upo vizuri sana mama.